Nafunyemu ka notes oba I got to know nti oluyimba lwe nakola ne Harmonize, Inabana, ate lwe luyimba lwe lumu lwe yakola ne Jose Chameleone. Simanyi.
Huyu ni Eddy Kenzo, msanii kutoka nchini Uganda, akiwafafanulia mashabiki wake, mashabiki wa muziki wake Uganda na kwingineko, kuhusiana na issue inayoendelea sasa hivi ya kulaumiwa na watu wengi sana kwamba amemsaliti Jose Chameleon, amemkosea heshima, anasababisha ugomvi na vitu kama hivyo, baada ya kuwa ameshirikishwa na Harmonize katika wimbo uitwao Inabana ambao mwanzoni alikuwa ameshirikishwa Jose Chameleon. Yeye kwa upande wake pia analaumiwa, lakini pia Harmonize analaumiwa kwa upande wake. Harmonize bado hajasema chochote kuhusiana na hicho, lakini analaumiwa sana kwamba amemkosea adabu kaka yake Jose Chameleon baada ya kuondoa verse aliyokuwa ameiweka Chameleon katika wimbo huu Inabana na kumweka Eddy Kenzo, na video kutoka, ni wimbo rasmi umetoka ukiwa na Eddy Kenzo. Hasa kwa upande wa Eddy Kenzo ameamua kuzungumza hapo kama unavyomsikia, na amezungumza ki Ganda, lakini katika post hiyo ya Facebook aliandika, "I know many people confused about this song," na kuongeza tena Kiganda hapa. Sasa alichokiongea, nimepata msaada kutoka kwa mwakilishi wetu kutoka Uganda, Bashi Mutumba, ambaye ametusaidia kututafsiria kile ambacho Eddy Kenzo amekizungumza katika video hii. Sasa anachokisema hapa ni kwamba anakiri kuhusu kuambiwa na watu mbalimbali kuhusu wimbo huo alioshirikishwa na Harmonize, na anaeleza kuwa alipokea ngoma hiyo kutoka kwa Harmonize miezi kama 4 iliyopita, na amekuwa nao kwa kipindi chote hicho, na anasema hata watu ambao amekuwa akicheza nao mpira wanajua kuwa amekuwa akiucheza sana wimbo huo wanapokuwa uwanjani. Apparently jamaa anapenda sana kucheza mpira, na kwamba sio kwa kupenda kwake kitu hicho kimetokea. Anasema Harmonize alimtumia wimbo huo akaweka sauti na akamrudishia, lakini issue ikawa kwenye kushoot video, sababu kila mmoja alikuwa na ratiba zake, kwa hiyo ikawa ngumu wao kukutana na kufanya video. Anasema Harmonize alimueleza kuwa anaupenda sana wimbo huo na akamsisitiza zaidi wautoe kwa sababu ya mafanikio yaliyotokea pia katika ngoma yao iliyopita. Anasema baada ya hivi karibuni kupata nafasi akaja Dar. Kama unakumbuka, alikuja katika listening party ya album ya Romy Jons ya Changes pale Mlimani City alikuja. Sasa huo muda ndo akapata fursa na wakawa wamefanya video. Anaeleza kuwa video kabla haijatoka, alipokuwa Marekani alisikia kuwa Chameleon ameachia wimbo na Harmonize unaitwa Inabana, na alipousikia akaona ama akasikia ni ule ule ambao Harmonize amemtumia. Yeye pia akawa confused. Sasa hajui kama Chameleon alikuwa amewachia rasmi, lakini ilitokea tu hivyo. Kwa hiyo alimpigia simu Harmonize kumuuliza kuhusu swala hilo, na anasema kwamba Harmonize alishindwa kumfafanulia vizuri. Yaani Harmonize alijiumauma sana kwa kumwambia oh, alimpa Chameleon lakini kuna jambo alishindwa kuwafikiana nalo, na Kenzo anaeleza hiyo ilimchanganya pia, lakini kwa kuwa Konde Boy ni mshikaji wake akaamua kukausha tu. Sasa wanasema huko kwamba eti Harmonize aliona kwamba alimwambia Jose Chameleon atenge budget kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma hiyo Uganda, kitu kama hicho, japo hakijawa confirmed. Lakini hiki ambacho Eddy Kenzo amekisema pia hapa, kuna kitu hawakukubaliana kati ya Harmonize na Chameleon. Sasa akaona labda the best option ni kwenda kwa Eddy Kenzo. Sasa watu wanasema kwamba kwa hicho alichokifanya atasababisha uadui ama beef na Chameleon, lakini yeye amewaambia mashabiki wake kuwa anamheshimu sana Jose Chameleon sababu ni msanii mkongwe na amejifunza mengi mno kutoka kwake, na Chameleon anajua hilo. Hata hivyo, anasema hakuna anachoweza kufanya sababu ni wimbo wa Harmonize na aliamua kuiachia, na yeye haoni kama kuna shida kwa kuwa kuna nyimbo mbili na kila mtu anaweza kusikiliza upendao. Na ndio maana amewasihi mashabiki wake na wale mashabiki wa Chameleon kuwa hawezi kuwa na uadui, hawezi kuwa na beef na Chameleon kwa namna yoyote. Lakini ndio hivyo sasa, hawezi kufanya chochote sababu Harmonize pia ni mshikaji wake. Yaani kimsingi amewekwa kati. Amewekwa kati ya katika wakati mgumu kwa sababu Harmonize ni rafiki yake na hawezi akamlaumu, hawezi akamind, unajua tena they are friends. Lakini pia huku kwingine kwa Chameleon, yeye pia ni kaka yake, anamheshimu. Kwa hiyo alichokifanya hapa ni kuzungumza na Mashabiki wake ambao kiukweli wamemuelewa, kwa sababu nimekuwa nikisoma comments kutoka kwa katika peji hii ama katika hiyo post, naona asilimia kubwa ya mashabiki wamempongeza, wamesema tunafurahi kuona kwamba wewe ni mtu mwema, ni mtu mstaarabu na umeeleza kwa kinagaubaga kwamba hiki kilichotokea wewe mwenyewe pia hauna namna nyingine ya kufanya, lakini amewasihi tu mashabiki wake waweze kuelewa. Hii video ina comments 693 kwa sababu Eddy Kenzo Facebook ana mashabiki zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni wengi sana wanaelezea hapa. Nikisoma baadhi ya comments hapa, wengi wanasema kwamba hakuna shida. Kwa mfano huyu anaitwa Kiseka Umar Dada anasema it's very simple. You people do that very song all together, the three of you, Harmonize featuring Eddy Kenzo and Chameleon. We shall enjoy the song, trust me. Kwamba fanyeni ngoma wote watatu, yani Harmonize awashirikishe Eddy Kenzo pamoja na Chameleon. Huyu anasema a good song remains a good song. All the three artists are too good and we can't blame any of them for what happened. Let us enjoy, and sometimes big people are too proud of the level for no good reasons. Yeye anaeleza tu kwamba watafurahia kwa sababu ni wasanii wote ambao wanapendwa, lakini anasema wasanii wakubwa wanakuwa kama wanajisikia, kwa hiyo anaelewa. Lakini huyu anasema to be honest, me, I didn't know anything about this song. No, not until I saw your post on Instagram and searching for it. That's when I found out that Chameleon also did the same song. And in my opinion, I suggest that they give both songs the airwaves and we, the fans, decide which one is better for us. Huyu anaeleza tu kwamba ye hakuwa anajua kwamba kuna huo wimbo umetoka, na katika kutafuta tafuta akakutana na wimbo wa Chameleon pia version hiyo hiyo, na anasema kwa mtazamo wake anapendekeza watu hizo nyimbo zote zipewe nafasi na mashabiki wao wenyewe ndio wataamua wanachoamua. Lakini huyu ameenda tofauti kidogo, anaitwa Emma Mbalasa Lutaya, anasema do what you do and leave the rest to fans. Harmonize may be wanted a stunt, but don't lose hope. Stay in your lane. People will talk a lot to put you down. Kenzo, be ready. So hapa anasema anamuelewa Kenzo, lakini pia anasema Harmonize huenda akawa alihitaji kama kiki fulani hivi ambayo inaweza ikawa imemuingiza pabaya Eddy Kenzo, lakini yote anaamini yataisha. Lakini huyu anaitwa Ntambi Jimsel, yeye amemlaumu bado Eddy Kenzo, anasema I want to remind all of you about this. Eddy Kenzo Bambi, let us be honest. I told my people in January that Chameleon has a song with Harmonize 7 months back. How come Eddy Kenzo did the song 4 months back? In addition, Jose Chameleon released audio first. If Eddie didn't want to collide with Jose, why did he continue to release the video? Sasa yeye anasema kwamba alipost Januari 22 na ame screenshot kabisa hapa. Anasema aliandika Jose Chameleon x Harmonize, guess the title of their new song. Unaona eh? Sasa hapa anaeleza kwamba aliandika hili miezi kadhaa iliyopita, miezi 7 iliyopita. Sasa inakuwaje Chameleon, Jose, I mean Eddy Kenzo ameupata huo wimbo miezi 4 nyuma? Kwa kuongeza ni kwamba Chameleon aliachia audio ya ngoma hiyo kwanza. Sasa kama Eddy Kenzo hakutaka kugongana na Jose, kwa nini aliendelea na kuachia video? Unaona, kwa hiyo huyu anamlaumu. Sasa huyu hapa anasema, anaitwa Amy Imi. What I know about you, Mr. Kenzo, is that you are a very humble and understanding man. I understand that Harmonize is your friend and Chameleon is your friend too. But the fact that Harmonize didn't tell you at first when he reached out to you about the song already sounds suspicious. He would have alerted you that he did the song with Chameleon, but it didn't work out, and then leaves the choice to you. You see if you can do it or not. You already have a name, Kenzo, and we don't want to hear Manya Chamili fights Kenzo. If it's necessary, put the song down for the respect of your name and Ugandan music. Talk to Harmonize first. Do he understand that that isn't cool? Huyu ameongea kitu kigumu kweli ambacho ni ngumu kutokea. Anamwambia kwamba anaelewa Harmonize, Kenzo ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na ni mwelewa, na anaelewa kwamba Harmonize ni rafiki yake na Chameleon pia ni rafiki yake pia. Lakini bahati mbaya ni kwamba Harmonize hakumwambia mwanzoni kuhusu wimbo huu, na kwa sababu hiyo hivyo tu kuna mashaka hapo yanakuwepo.
Anasema Harmonize alitakiwa amjulishe mapema Harmonize amjulishe mapema Eddy Kenzo kwamba bana, huu wimbo naokupa nilifanya na Chameleon lakini kazingua jambo fulani. Sasa hakumwambia hivyo, na hiyo ingempa nafasi Eddy Kenzo kuamua kwamba afanye ama aache. Sasa hapa anamwambia wewe una jina na hatutaki kuona unagombana na Chameleon. Kama kuna uwezekano basi kwa kuheshimu jina lake na kuheshimu jina la muziki wa Uganda, basi aongee na Harmonize huu wimbo wa utoe, yani wafute. Nadhani hiki kitakuwa sio kitu kinachowezekana. Kwa hiyo kama unaweza ukapita katika page ya Facebook ya Eddy Kenzo, iko verified kabisa, ina tick ya blue, na hii post utaiona na uweze kusoma pia comments za mashabiki wake ambao wanamwambia masuala mbalimbali. Wapo ambao wanaunga mkono na wapo ambao wanaenda kinyume na kile ambacho wamejaribu kuambia mashabiki wake kwamba ni hilo lilishapita na inabidi mambo yaendelee kama ilivyo, na watu wachague kama watapenda kusikiliza wa Chameleon na Harmonize basi watasikiliza, kama wataamua kusikiliza wa yeye na Harmonize basi ni sawa. Lakini kikweli bado hii issue itaendelea. Upande mmoja ushasema, kwa sababu hii issue inahusisha pande tatu. Eddy Kenzo kashaongea, Chameleon bado hajasema anajisikiaje, japo katika kupitapita katika page yake ya Instagram nimekuwa naona kama ana throw some shades kimafumbo, anatupa vijembe fulani hivi ambavyo ukiviconnect unaweza ukahisi kama vile hakujisikia vizuri. Obvious, bila shaka ni kitu ambacho kimemkera, kimemuudhi, na ni wimbo ambao bila shaka naye alikuwa anaupenda. Kwa hiyo Harmonize nadhani ana kesi ya kujibu katika hili swala. Eddy Kenzo mwenzake kashasema na hajamlaumu Harmonize. Na Harmonize sasa yeye inabidi aje upande mwingine aweze kuelezea kwa nini iko hivyo, kwa sababu kama atakaa kimya basi wataona kama vile amefanya makusudi na amemkosea heshima legendary Jose Chameleon. Lakini Jose pia bila shaka siku moja ataongea, akiulizwa atasema amejisikiaje, lakini obvious sidhani kama atakuwa amefurahishwa na kitendo hiki. Lakini pia nimependa suggestion ya baadhi ya mashabiki kwamba what if waka weka pembeni ego zao wakasema basi tuufanye tena mara nyingine, lakini awamu hii ikiwa ni remix na Jose Chameleon ikuwa ndani. Mimi nadhani itakuwa noma sana, ama vingine itakavyowezekana, lakini nadhani kuna haja Harmonize aongee vizuri na Chameleon ili aweze kumaliza hili, kwa sababu kama kiendelea kushikilia msimamo wake itamharibia kidogo. Na naona jinsi ambavyo anavyopendwa Uganda, Harmonize anapendwa sana kwa namna tunavyoona comments. Kwa hiyo sio jambo zuri kama akitarnish image yake ama akiharibu jinsi ambavyo anakubalika kwa kuwa na kiburi cha kutosema chochote ama kutomuomba radhi Chameleon kwa kitendo hiki. Wewe una mtazamo gani? Bila shaka nimekuelewesha kile ambacho Eddy Kenzo alisema, na namshukuru sana Bashi Mutumba, asante sana kwa kutusaidia kuelewa post ama video ambayo Eddy Kenzo ameelewesha katika page yake ya Facebook. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.